We have a very powerful Sunday service.
Tutakuwa na ibada ya Jumapili ya nguvu sana.
Will be a service for the creation of world changers.
Ni ule uumbaji wa mabadiliko ya dunia.
God will create somebody to become a world changer.
Yaani yule ambaye anaibadilisha dunia.
I know there's something God has for you.
Najua kuna kitu ambacho Mungu anacho kwa sababu yako.
Nobody came to this world as a mistake.
Hakuna yote aliyekuja duniani kwa makosa.
Nobody came as a failure.
Hakuna aliyekuja kama mtu ambaye ameshindwa.
But all of us came with a divine purpose.
Lakini sote tulikuja na sababu fulani la kiungu.
And this divine purpose is to be a world changer.
Na sababu hili la kiungu ni kwa yule ambaye anabadilisha dunia.
Be a world changer.
Yaani yule ambaye anaibadilisha dunia.
When Jesus came, he changed the entire universe, including even the days, numbering of days.
Wakati Yesu alikuja alibadilisha Alibadilisha dunia nzima mpaka nambari za siku.
That's why we have Sunday.
Ndio maana tuna siku ya Jumapili.
He even changed the world calendar.
Alibadilisha pia ile kalenda ya dunia.
Even the calendar of events were changed.
Hata zile karamu speciali pia alibadilisha zote.
He came as a world changer.
Alikuja yule ambaye amebadilisha dunia.
The same anointing is upon you.
Upako huo huo uko juu yako.
It's a season of empowerment.
Ni ule msimu wa kutiwa nguvu.
God shall empower you this Sunday
Mungu atakutia nguvu Jumapili hii
to become a world changer in Jesus' name.
kwa yule anayebadilisha dunia kwa jina la Yesu.
You will change your village.
Utabadilisha kijiji chenu.
You will change even the estate you are sitting in.
Utabadilisha mpaka pale unapokaa hapa Nairobi.
Even where you are working.
Hata pale unapofanya kazi.
An anointing will come upon you this Sunday.
Upako utakuja juu yako Jumapili hii.
That wherever you go, you will be an instrument of God's change.
Popote utakapoenda, utakuwa chombo cha kubadilisha maisha.
Even in your marriage, there shall be change.
Hata katika ndoa yako kutakuwa na mabadiliko.
I see God raise you as a world changer in Jesus' name.
Naona Mungu akuinua kama yule ambaye anabadilisha dunia kwa jina la Yesu.
Peter was a fisherman.
Petero akawa ni mvuvi.
But God said, come follow me, I will make you
Mungu akamwambia njoo nifuate, nitakufanya mvuvi wa watu.
fishers of men. I'll make you a changer of men.
Nitakufanya anayebadilisha watu.
I'll make you an improver of men.
Nitakufanya yule ambaye anabadilisha watu.
This Sunday, this Sunday, as we are raising the altar, dedicating enemies blocking us to be world changers.
Jumapili hii, Jumapili hii, tunapoinua madhabahu, kuwatia wakfu maadui wanaotuzuia tusiwe wanaobadilisha dunia.
This Sunday, I see every Goliath blocking you to be a world changer defeated in Jesus' name.
Jumapili hii naona kila Goliathi anayekuzuia usiwe anayebadilisha dunia akishindwa kwa jina la Yesu.
I see God lift you from glory to glory.
Amen. Naona Mungu.
Glory to glory.
Amen.
Glory to glory.
Amen.
Glory to glory.
Amen.
I see God raise you as an altar in your family.
Yes.
As an altar in your area.
Amen.
You will stand for Jesus Christ to change this universe.
Yes. Amen. Amen.
For the glory of God in Jesus' name.
Amen.
Can I hear somebody say amen?
Amen.
So I welcome you. We join hands to pray together this Sunday because of Kenya, because of our families, because of the church of God, and because of our destiny
Karibisha tuungane pamoja kwa sababu ya nchi ya Kenya, sababu ya jamii zetu, sababu ya kanisa la Mungu na sababu ya hatima zetu kama wanaobadilisha dunia, tukitia wakfu maadui.
as world changers, as we dedicate enemies For David to become a world changer, Goliath had to go to the ground.
Kwa Daudi kule alibadilisha dunia, Goliathi ilibidi ashuke kwenye ardhi.
So for you to go up, there's a Goliath who must come down for you to become a world changer in Jesus' name.
Kwa wewe kwenda juu, kuna Goliathi lazima ashuke kwa wewe kuwa anaibadilisha dunia kwa jina la Yesu.
Can I hear somebody say amen?
Amen.
I see God crown you with the crown of world changers.
Amen. Naona Mungu
You will make history in your clan, history in your generation, History, history.
utafanya historia katika jamii yenu, historia kwa kwenye kizazi chako. Amen.
Everywhere you'll make it in Jesus' name.
Amen.
Even in your ministry.
Hata kwenye huduma yako.
Can I hear somebody say amen?
Amen.
Somebody say Ororo.
Ororo.